Ningependa kuchukua nafasi kwa kuongelea, naona mkurugenzi na mwenyekiti wangu wameshaongea mengi sana. Sasa hapa mimi sina cha kusema zaidi, mimi naongelea musically kwa sababu mimi ni musician na kazi yangu ni music. So ningependa kuongelea musically. Naitwa Diof Lewandowski Automatic Philip Mpango wa Twanga Pepeta. Mimi ndio makamu wa rais wa Twanga Pepeta, Philip Mpango wa Twanga Pepeta. Ningependa kuongea musically kwa sababu naona mwenyekiti wangu na mkurugenzi wameongelea sana mambo mengi ya zaidi ya kama walivyoongea. Mimi naongelea musically, napenda kuongelea kuhusu tarehe 6. Tarehe 6 tunakuwa na listening party. Tarehe 6 tunakuwa na listening party pale ndani ya Meridian kuhusu mambo ya nini ya uzinduzi wetu wa albamu yetu ya 15. Tarehe 17 ndo tunaenda kufanya ile show ya Ndoige Twanga Forever. Ukienda chooni unayo, ukienda kununua vocha unayo, ukiwa kwenye gari unayo. Hii itakuwa ni show ya kufunga mwaka. Nafikiri mnaona kazi zetu zimeenda kuwa vizuri. Tulikuwa na show kubwa nyingi tu nyuma hapa, ambapo kila show inaonyesha ukubwa wa Twanga Pepeta ni sehemu gani tulipofikia. Kwa hiyo tarehe 17 tunaenda kufanya kitu ambacho ni cha kufunga mwaka. Ni nini tunaenda kufanya? Tunachoenda kufanya itakuwa ni very big surprise, kwa sababu sisi ndio bendi pekee ambayo tunajua nini tunafanya na tumekaa kwenye mstari gani. Kwenye show hii ya Twanga Forever tumeandaa vitu fulani hivi. Najua watu wengi wanajua Msafiri Diouf, wanajua Chazi Baba, wanajua Luiza Mbutu, wanajua ALICHOKI, wanajua Haji Makuke and other guys. But hii Twanga Forever is a special gift for all Tanzanians. Why ni special gift? It's a special gift kwa sababu tumeandaa vijana, tumewapika. Ninaposema kupika sio kupika kusonga ugali, tumeandaa vijana, tumewapika. Niko na vijana wangu, kijana wangu Joshua, simama kidogo wakuone. Huyu anaitwa Pino. Pino. Huyu ni kijana ambaye ndo tumemtanguliza sasa hivi. Yaani huyu anatangulia mbele, afu sisi tunakaa nyuma. Tumemtanguliza huyu kijana, anakuja na kazi yake Shobo. Inaitwa Shobo, ambayo tutaiona pale kwenye listening party na tutaiona siku ya tarehe 17. Makofi kwa kijana wangu. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo
Walikuwa wanajiuliza kwamba Twanga iko vipi. Mimi sina mengi ya kuzungumza kama alivyosema Msafiri Diouf. Mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wameshazungumzia kuhusiana na hili swala letu la Twanga Forever. Kwa hiyo mimi upande wangu napenda kuwakaribisha tu washabiki wale waliokuwa wanauliza kwamba Twanga album inatoka lini. Ndio hiyo sasa, muda umewasili, tarehe 17 ndani ya Gwambina Lounge. Tarehe 6 waje kuona pale, waje kusikiliza na kuona kitu gani tunachokifanya, kwa sababu tulivyojipanga watu wengine hawajui jinsi tulivyojipanga, tumejipanga vipi. Kwa hiyo vingi watakuja kuviona tarehe 6, alafu tunamalizia na tarehe 17. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana. Mimi binafsi katika hii album nimetengeneza nyimbo mbili. Nimetengeneza nyimbo mbili katika hii album. Nafikiri kutokana na umoja wa Twanga Pepeta na jinsi ya mapendo na upenzi wa wanamuziki wenzangu, basi wamenipa upendeleo wa nyimbo mbili. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Chombo ya Fundi.
Jamani, mbona hiyo Twanga Pepeta hiyo chombo ya fundi hailali kwa njia, Twanga sugu chombo ya fundi hailali kwa Asha Baraka chombo ya fundi hailali kwa njia, Luiza Mbutu chombo ya fundi hailali kwa njia. Tunauliza watatuweza wapi sie? Oh, tulianza zamani sie. Hiyo ndio chombo ya fundi hiyo. Nyimbo ya pili inaitwa Dr. Ruby. Ni wimbo ambao umekaa kwenye mandhari ya kimapenzi, watu ambao wameoana, wanaishi vizuri, walipendana toka nyuma huko mpaka wakafika hatua ya kuoana. Ndugu yangu naye anaitwa Alidi Chokora akaja na wimbo unaitwa Mbea. Kwa hiyo yani kwa mfumo wa sasa hivi jinsi ya maisha yalivyo ndio tunavyoenda navyo sisi Twanga Pepeta. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tarehe 6, vile vile tarehe 17 kwenye jambo letu Twanga Forever, na hii itakuwa Twanga Forever haswa kwa sababu sasa hivi hakuna kuondoka mtu hapa. Hapa haondoki mtu. Namwambia kabisa Mama Asha hapa mwenyekiti, haondoki mtu. Unao wao hii ni mizigo yako hii mpaka mwisho. Kwa hiyo karibuni sana washabiki, karibuni sana wanahabari, mweze kuendelea kutusupport, mweze kuendelea kusupport Twanga Pepeta. Tunatoa shukrani nyingi sana kwenu nyinyi. Asanteni.